Tukio hili fundi alikuwa na ukarabati wa duara, bahati mbaya duara ikamkutiliza huko chini, basi akawa amefunikwa. Yaani ya maduara huwa inafika wakati tunarudi kwa karabati akishaoza ile miti. Kwa hiyo alirudi akawa anatengeneza kule juu kuliko haribika.
Mtendakazi mmoja alinipigia simu akaniambia eneo lako la kazi kuna changamoto. Nikamuuliza kuna changamoto gani? Bwana Juma, tunahisi duara itakuwa imemfungia mdomo. Ikabidi nitoke kazini nilikokuwa nirudi kuja huku. Fika hapa kama saa 1 na point. Baada ya kuwa nimefika nakuta mafundi wenzake wanaendelea na uchunguzi zaidi, wengine wako chini wanaangalia labda ameshuka yuko chini. Naweza tukasema kwamba kwa jana ilikuwa ni bahati nzuri, hatujui maana inavyoendelea ni nini. Ikasemekana kuna sehemu yupo na wanafanya naye nini mawasiliano, wanaongea, anawaelezea, anaeleza sehemu ya kutoboa ili waweze kumtoa. Ndio ilivyokuwa. Baada ya hapo ule mchanga sasa, kadri unavyoendelea kutoboa mchanga unashuka, akitoboa mchanga unashuka. Yaani imefika hadi saa 10 kama na nusu alfajiri. Kwanza duara ilikuwa inawasumbua mafundi, wakishuka tu juu inaanza kushuka, wakitoka inatulia. Ndo mafundi alifeli kabisa. Ndo kama mnavyotuona sasa hivi, tukabidi tutafute serikali iweze kutusaidia zaidi.
Mpaka saa hizi jitihada za serikali imefanya mawasiliano kupata excavator kwa wenzetu wa China, kwa hiyo tunasubiri ikija tuweze kutengeneza utaratibu ambao uko mzuri. Wito wangu tu kwa sisi wachimbaji, tunakuwa katika shughuli zetu za kijamii, na mara nyingi kama serikali tunasisitiza uchimbaji ulio salama, lakini mwenzetu ulikuwa katika hali ya ukarabati wa shimo kwa ajili ya uchimbaji. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu. Pindi tutakapofanikisha kumtoa mwenzetu, basi itakuwa ni jambo jema, na kadri tunavyokuwa tunaendelea kutoa tu wito, wakati huu wa mvua zinanyesha, lakini wakati wa shughuli zenu za kijamii kila siku, ni vizuri tukazingatia pia kuendana na vifaa kinga PPE, vifaa vya usalama. Maana unahitaji kwanza, kuna maisha baada ya uchimbaji. Unahitaji uje uchimbe, tuwajibike, upate chochote, lakini urudi uangalie familia. Kwa hiyo siku zote mkumbushane, wewe na mwenzako na jirani yako mnakumbushana, mkumbushane namna ya mtu kufuata zile taratibu zenu. Mainspekta wenu ambao wako mgodini taratibu wanazijua, wamiliki wa upande wa uchimbaji wa madini mnazijua zote. Kwa hiyo mwenzako akikumbushwa, vaa kofia, vaa hiki, taratibu zote za msingi. Lakini lingine ni ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo ya mashimo haya. Mnapokuwa mnachimba, saa nyingine matimba unakuta yamechoka au hizi kamba. Kwa hiyo ni muhimu mkafanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kujiridhisha kabla hamjaanza shughuli zenu za uchimbaji.